Angazia utengezaji wa mbegu za matufaa hadi kufikia hatua ya kupandwa. Leo moja kwa moja twaenda shambani tuzungumzie kilimo chenyewe cha matufaa, kuanzia upanzi, utunzaji na matunda yenyewe yenye faida si haba.
Ena, Masai, tumefika kwa shamba yenyewe.
Ehe. Na ni
Anafika.
Karibuni sana.
maridadi kweli kweli, asante sana.
Pale unajua ulikuwa unaona miti tu, hapa ni matunda.
Ehe.
Na unakubaliwa kula mbili peke yake. Mbili peke yake.
Si zaidi ya mbili.
Sisi ni zile sisi ilikuwa inaona ikiwa kutoto huko pale sisi imetoka.
Si zaidi ya mbili.
Ehe.
Sasa hii ndio miti sasa.
Miti yenyewe.
Na iko na matunda.
Aha.
Yes.
Anaona.
Haya basi, kama ulivyosikia mtazamaji, siku ya leo kwa wiki ya pili tunakuletea kilimo cha apple ama tufaa na tumefika shambani.
Enaeli, na kueleza hizi matunda ni tamu kweli kweli. Sisi imekuwa hapa wiki mbili mfululizo ikikula, alafu ikaelezwa iko mzee moja ileo na maarifa kweli kweli, na si moja ni mzee WAMBUGU, lakini sisi jaona yeye. Sasa sisi yetu ifafute yeye itueleze ilitoa wapi muti ya kupanda hizi vitu.
Hii matunda tuseme hiyo mti nilikwambia, niliambiwa ni bibi moja tuende kwa msitu, ilikuwa na diameter ya fiti 9, naye ilikuwa ya Maumau, wale walikuwa wanapigania nchi, walikuwa wanatoa kwa orchard ya msugu, wakapeleka kwa msitu kwa ajili sasa walionelea wakichaa piga msugu atangoa miti, wawachwo bila miti. Nilionelea nami nitoe kwa msitu nilete kwa shamba, kaunganisha 3 in 1 ama 4 in 1 hivi. Unaona hapa ndio miti unaona inasaa kwa haraka kwa ajili ile mti ile ilikuwa kubwa, ndio inafanya hii matunda itoke kwa haraka. Wengine wanasema miti inamaliza miaka 27 ukichapanda, lakini yangu ukienda na hii hakuna kurudi, hii tunda itakuwa kubwa kama hii, si ndio? Uendelee hii kajicho kanatoa matunda 5, haka matano au haka matano, hivyo utakuwa ukila hii katunda kama 2000. Kwa vile nilionelea tu hii tunda ni nzuri, nilienda nikaambia bibi yangu ama mama watoto, tutaacha kazi yote, hata ya ng'ombe, hata ya kufikiria kitu gani, kwa ajili mzungu alinisomea. Sisi wauzi tunapata vitu mingi hatuvuni kwa ajili inapoteana. Sasa bibi akanikubalia. Sasa tukaendelea. Nyeri nikapata kutoka kwa ile miti 12 tulipanda mpaka ikafika 11,000.
Anaeli amesikia vile mzee WAMBUGU mwenyewe imeeleza sisi, na sasa hivyo ndio yeye ilianza ikamalizia, ndio ikakuja hapa kwa Laikipia akanunua hii shamba, na siku ya leo sisi iko kwa shamba ya mtoto yake moja, na bado isisahau ilielezwa iko siri na hakuna ile mtu inajua.
Upanzi unafanyika vipi? Najua matunda ni mengi, lakini tuanze kwenye upanzi. Kwanza shamba lako vile ambavyo liko nyororo lizuri, inatengenezwa vipi?
Hii sasa ni mbolea. Si unasikia vile unaingia ni kama unaingia chini.
Ehe.
Tumeitengeneza na mbolea kabisa ya ng'ombe ama mbuzi yoyote ile. Na ndio unaona hiyo matunda imeshine vizuri hivi.
Aha, kumaanisha kwamba itumii mbolea ya duka ya kemikali, ni hizi za kiasili.
Hatutumiangi ya kemikali because nayo Tunafanya kilimo inaitwa organic farming.
Aha.
Ile ukikula hiyo matunda saa hizi inafanya ile unasikia an apple a day keeps doctor away.
Ala, inakuletea uponyaji.
So hiyo inasaidia mwili yako. So ukiweka chemicals nayo ndio hiyo magonjwa.
Ehe. Aha.
Lakini sasa si unaona spacing, tumefanya kitu inaitwa intercropping na other fruits na vitu zingine huku katikati, sababu shamba.
Mhm. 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 Mbona mkafanya hivyo?
Because unaona kutoka kwa mti kwenda ingine tunaweka mita 2. Kutoka hiyo mita 2 tunaona hapo hakuna kitu katikati.
Ehe.
Unaweza weka kama vile tumeweka ngwashe, unaweza weka maharagwe.
Mhm.
Kitu huwezi weka ni mahindi peke yake, sababu inaharibu poleni yake inaharibu miti, matunda.
Aha. Aha. Oh.
Nini flowering ina hiyo matunda inamwagika.
Mhm.
Lakini hizi vitu zingine matunda kama hizi unaona unaweza interfanya intercropping.
Ah, bora tu ni mazao ya chini chini, hii mimea chini chini hii unaweza panda.
Ndio hiyo sasa. Yes.
Na basi umesema kwamba unaweka mita 2 kutoka mti mmoja hadi mti mwingine na kutoka mtaro mmoja hadi mtaro mwingine.
Sasa hiyo tunaweka mita 3 ndio kama kuna uko na idea ya kupanda kitu kingine katikati kama vile tumepanda hiyo.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hiyo ndio unaweka upande.
Mhm.
Lakini pale shimo kwa shimo ni futi 2.
Mhm. Na basi nikuulize swali. Mti unafikia, umesema kwamba baada ya miezi 5 pale umeshatengeneza ile mbegu, imekuwa umeleta shambani. Inachukua muda gani mpaka ufike urefu kama huu ambao mti uko nyuma yako?
Sasa hii iko hii tayari imeanza fruiting kuanzia ipandwe, iko na miezi 10 tayari imepita, tumekula matunda hata utaona.
Mm. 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 Mhm. Huu mti umeshakula matunda hapa?
Yes.
Huu mdogo tu hivi?
Ngoja kwanza.
Hii mdogo hivi. Si hata utaona zingine huko ziko na ile sasa ni vile kuna zingine tumeharvest,
Hii
Eh.
lakini hii tayari tumeharvest.
Mhm.
So unaona mti yenyewe iko na branches, ndio nilisikia nikisema unangojea mti na kuwa na strong branches.
Mm.
Hii hata ikibeba matunda utaona ile miti iko pale ina bed tu, ina swing.
Mm. Mm.
Ukishamaliza kuharvest inarudi juu.
Inarudi na simama.
Sasa haiwezi break.
Aha.
Hiyo.
Vipi utunzaji wa mti wako ili kwamba uendelee kuwa na afya mpaka ukupe matunda kama tunavyoona? Unatunza vipi huu mti wako?
Sasa kitu ya kwanza ni hiyo mbolea unaona tumeweka.
Mm.
Kisha sababu hapa kuna kiangazi sana, tumefanya drip irrigation.
Mhm.
Like si drip. Okay, we may call it drip irrigation, but sasa tumeweka button.
Uh-huh.
Button inaachilia maji mingi kidogo. Hii ya red unaona hii.
Oh, kwa hiyo ukitaka unafungua.
Hii button. Unafungua, ukiongeza unaona inaweza toka.
Aha. Aha. Mm.
Ukitoa inatoa maji mingi. Lakini sasa ndio isimwage maji mingi, unaachilia hapo.
Ah. Oh, unalegeza tu kidogo, haufungui yote.
Sasa unalegeza kidogo, haufungii yote.
Aha.
Alafu hii mti vile nilikwambia inazaa throughout.
Mhm.
Hii mti ukiangalia vizuri iko na hii size. Hizi usijali, hizi zina
Ndio kwa kuuliza, nitakuuliza, utaniambia baadaye, niambie kwanza
unajua?
ilikuwa Christmas.
matunda. Ndio nashangaa ushamba ni Christmas wakati wote.
Unajua mimi ilikuwa inasani hizi miti anaimbaga ana meremeta ina.
Iko na maana yake.
Atatueleze baadaye, tuambie kwanza mambo ya matunda, ehe.
Sasa ndio nisema inazaa throughout.
Mm. Mhm.
Meaning unaona kama tume harvest kidogo na sasa kuna zile zinaenda kuwa red.
Mhm.
Hii unaona hii size, si the same size na hii.
Mm. Mm.
Na kuna ile tumetoa.
Mhm.
Sasa
Na kuna ile.
Eh. Eh.
na kuna flowering.
Aha.
In the same tree you find some flowers on the tree.
Aha, aha.
In the same tree.
Mhm.
Unapata kuna tunda unakula, kuna tunda size kidogo iko karibu, na kuna sasa hizi sizes hii dogo dogo, na kuna flowers.
Mhm. Mhm. Na kuna maua. Eh.
Meaning inaenda throughout. Ile nilikula last week, in the 2 weeks coming itaanza kutoa maua pale. So ina rotate.
Ah.
Ndio maana unaona feeding yake tunaifanya very serious.
Mhm. Mhm. Ah.
Ndio every stage ipate ina feed vizuri.
Izae. Mhm.
Ukimiss utaona very weak fruits, tudogo tudogo. But hizi fruits unaona ni kubwa, imeshiba vizuri. Na ukikula maji yake ni mingi. Na ndio unaona tunaweka maji mingi. Ndio ukikula unasikia umekata kiu.
Ah. Na maji mengi.
Yeah. Yes.
Na nikiangalia huu mti wako kuna matawi mengine hapa yanakaa kama hivi. Sijui ni ugonjwa ama ni kawaida ama ni jua.
Hapana. Ukiona hivi sana sana ni mahali matunda ilikuwa.
Eh. Mm.
Si unaona hii kulikuwa na matunda.
Mm.
Na naturally hapo ina shed leaves. Ina shed leaves, ukimaliza kutoa matunda pale, umeitoa, flower leaves ndio ina feed pale, ina feed ile matunda.
Mhm.
Kama ngoja nikuonyeshe kidogo.
Mhm. Mhm.
Yes, kama hii unaona sasa hii hapa, hizi leaves ndizo zina feed hii matunda yote.
Mm, mm, mm. Mhm.
Hii ndio kama kijiko ya hii leaves ikiwa healthy, hii matunda itakuwa healthy.
Na ni mengi pamoja eh. Eh. Aha.
So imefeed.
Mm.
Ikishamaliza tuseme sasa tumeipeleka soko, tumetoa.
Mhm.
These leaves imekosa kitu, imemaliza kazi yake. So unaona tu imeturn hiyo nini kama inachapa.
Ah. Inazeeka ianguke, iache nyingine.
Sasa inajiangusha tu chini.
Sasa anakuwa kama hii.
Inakuwa kama hii sasa. Na si unaona kama hapa na the same point nimesema ikimaliza kama 2 weeks or 3 weeks inaanza flowering tena.
Aha. Ehe. Eh.
Ikianza flowering tena inatokanga na leaves zake very fresh za kufeed, ya kupea chakula ma ile inatoka.
Aha. Ya kupea chakula sasa. Aha.
Ndio unaona hii imejaa hivi na leaves ni kubwa. Vile matunda inaendelea kuiva ndio na hizo hizi zinaelekea kukauka.
Kukauka.
Ndio ukimaliza ina, so usione kama apple imeshed leaves useme ah kwani
Aha. Imepata na ugonjwa gani?
Anaharibika.
si ugonjwa. Nilikwambia hii mti ni disease resistance.
Aha.
So hiyo si ugonjwa.
Mhm.
Apple inaweza shed. Kuna zile apples kama ni UK na US huwa zina shed leaves zote.
Mm. Mhm.
Inakaa empty.
Aha.
Sasa nilikwambia hii ndio mti yetu iko na tofauti na hiyo miti. Hii hautawahi pata ikiwa naked as in imetoa.
Ah. Imetoa majani yote na iko na ehe.
Hapana. Always iko na fruits, always iko na leaves. Na ndio maana you have to feed now and then.
Mhm. Aha.
Every harvest unaongeza bolea.
Mhm. Mhm.
Na maji una make sure iko regular.
Mhm. Aha.
In a week twice, yeah, that will be okay.
Ehe. Aha. Na umesema vizuri kwamba ni organic farming.
Yes.
Wakati ambapo matunda yanaendelea kukua, kuna dawa yoyote ambayo mnapuliza? Umesema kwamba ndio. Unajua matunda saa ingine labda hiyo maua, labda mdudu anaweza ingia kwenye maua ndio ile apple yako iwe labda na vitu kama hivyo. Hakuna yote mnapuliza?
Hakuna sababu ukiangalia matunda yenyewe iko healthy.
Aha. Eh.
Unajua kitu unapuliza ni ukiona pengine kuna wadudu. Hata ukiangalia sasa hii hakuna wadudu.
Mm. Mhm.
Kitu inatusumbua hapa ni ndege. Na ndege huwezi puliza.
Ehe.
Ndege nikwambia dawa yake ni net.
Ehe.
Hata kuna matunda utaona imekuliwa na ndege.
Ehe.
Lakini
MASAI anaenda kutafuta. MASAI, tafuta moja ulete hapa tuone.
hii inafukuza ndege pia.
Ehe.
Si Christmas tumeweka.
Ala. Oh, si tu mapambo. Mimi nimefikiri mmerembesha tu shamba yenu ikatu inameta meta.
Ndege ikiona ikimulikwa na hapa, si unaona kaka kashine.
Eh. Ehe.
Macho yake inakuanga ni kama imeenda blind.
Ni kama mtu angalie kioo kwa jua.
Inapotea.
Ah, inapotea.
Na ndio unaona ime reduce kufanya nini?
Ehe. Ehe. Oh, ehe.
Sasa si unaona hii. Lakini kule kuna net huwezi ona hii.
Mhm.
Nikwambie na hakuna tunda tamu kuliko hii ya ndege.
Eh. Ehe. Hii yenye imeletwa na ndege?
Hii ukikula
Eh. Ni
very sweet.
Ilikuwa mimi ndio imeleta.
MASAI, wacha na haikatiki, haipasuki, acha niume.
Huwezi leta alafu kule na kuanga crunchy.
Mhm. Mm.
Eish.
Mm, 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 mm.
Very sweet. Mi kwanza huwa na time hapo ndege imekula.
Aya, hapa na mimi nakwepa hapo.
Very sweet. Hapo ndio sababu hakuna dawa.
Ni vile huwezi ipeleka sokoni. Na nikiangalia hapa kuna kama hizi keti sijui ni maua ikakauka.
Hii ni natural, hii ni natural way as in deformity ya haikosangi.
Mm. Mhm.
Hizi lazima zitakuwepo.
Mhm. Lazima zitakuwepo. Kuna ile itakufa, kuna ile itamea, itaweka matunda.
Lakini unaona point moja 1 2 3 4 5 6 7 kwa point moja.
Ehe. Mhm.
So haikosi hii.
Mhm.
But unaona sasa, na nilikuambia ikikuwa mti kubwa kuvujika ni ngumu.
Mm. Ehe.
Si unaona hii imebeba hiyo miti imebed tu.
Ehe.
Tukisha harvest itarudi tu juu.
Ehe. Aha. Mhm.
Huwa ina swing.
Aha.
Huwa ina swing. So ndio unaona zimekaa kaa hivi.
Ah. Zimeinama inama, alafu zikishatolewa zinarudi zinasimama.
Yes.
Kuna tofauti umeniambia, ule mti ambao mmeshavuna na ni mdogo na huu ni mkubwa na matunda mengi. Huu una miaka mingapi huu mti?
Huyu uko na miaka 4 sasa, kwa inakaribia 4 years now.
Mm. 4 years.
Na huwa tuna harvest kwa mti moja kubeba.
Ehe. Unabeba kubeba. Na kitu kimoja kitu umesema kwamba kila wakati ukitoa matunda kuna yale maua yanatokea, kuna mengine kama ulivyotuonyesha tunaona hapa, kuna mengine makubwa, mengine madogo. Huo ndo mtindo utaendelea kwa 100 years.
Hiyo ndio itakuwa hivyo.
Ala.
Na wewe sasa lazima usimamie ukiweka bolea.
Ehe. Ah.
Bolea ni kama okay, si ati kila mwezi, after maybe 3 months or 4 months ndio unaweka.
Mm. Ehe. Nani ya wanyama?
Na ni ya wanyama na haina kazi ingine.
Ehe. Mhm.
Uzuri wa hii ipo kumanage ni easy sana.
Ehe. Hakuna kazi nyingine, ni hivyo tu.
Hakuna kazi ingine, hivyo tu.
Ehe.
Kwa hivyo kumanage pia haitakuwa na shida.
Mm. Mhm. Nimeona pale umeanza kutengeneza shamba lile ambalo utakuwa unalifunika na neti. Umeona mbona kama kutengeneza lile la neti na usiendelee kufanya ile shamba hili ambalo liko wazi?
Hata hii tunaweka, ile tumeweka sababu ndio iko, ndio tunatayarisha kuweka.
Mm.
But sasa hii tuliacha kwanza ndio tu harvest zisianguke mingi.
Mm. Mhm.
So tayari tumeweka hiyo oda ya chuma.
Ehe.
Sababu okay, si lazima uweke chuma kama vile unaweza weka raw materials zile zinapatikana kama hizo post za eucalyptus, unaweza weka hizo zile treated.
Mm. Ehe. Miti. Ehe. Mhm. Mhm.
Juu ukiweka si treated tena itakuwa lifespan yake itakuwa kidogo.
Kidogo eh.
So kama hauna uwezo wa chuma unaweza weka hizo post za eucalyptus zile treated, unaweka halafu unaweka net.
Ehe. Eh.
Haina kitu ingine, it's as easy as that.
Ehe. Aha. Kutakuwa na tofauti ya matunda haya na yale ambayo yamewekwa net.
Kutakuwa na tofauti moja, hautapata hii imekuliwa na ndege.
Eh. Aha. Kuliwa hiyo.
The other thing, kuiva kwake itaiva na standard.
Mhm. Mm.
Unajua kama saa hizi Ukiangalia zile matunda zimeangalia jua kama hizi kubwa.
Eh, eh.
Iko red sana pande ya jua.
Mm, mhm.
Hii chini iko green. But with the shade net ile kuna percentage.
Oh. Mhm.
Ukiweka kama 50% net inaingiza 50% jua na 50% kivuli.
Kwa hiyo inapima.
So ile matunda itaiva kwa njia ile inafaa.
Mhm.
So kama mtu ataweza, mwenye ataweza kuingia kwa hii kilimo, hata si hii peke yake, mpaka matunda zingine, avocados wale wanafanya inakuwa smooth na hakuna dawa unaweka.
Aha. Mhm. Mhm.
So iko na faida mingi sana. Juu kivuli imepimwa, joto ile jua inaingia imepimwa.
Mhm. Mhm.
Hata wewe mwenyewe si unaona vile tulikuwa ndani hauko na sweat.
Eh, ehe.
Saa hii jua inakugonga straight.
Inanichoma moja kwa moja, ehe.
Ndio matunda unapata ikiwa smooth na ikiwa haina mambo au imechukuliwa na yes.
Ehe. Na kama ni nyekundu nyekundu yote vizuri imekolea. Ala. Na nafikiri kwamba baada ya kuendelea kufanya utafiti, maanake ulikuwa unafanya hichi kilimo ukafanya utafiti ukaona hii ya neti nitapata faida zaidi.
Hiyo ndio faida moja.
Wacha niingie hata kama ni gharama, niingie huku. Ehe.
Hiyo ndio ilifanya juu sasa huku nikwambia kitu ya kwanza kuko kumekauka sana, as in ni dry areas, ni semi desert, semi arid.
Mm. Mm. Mm, semi-arid, eneo kame. Ehe.
So ile inatusaidia pia kuwekea maji hivyo, haiendi evaporation, hai take place sana.
Mm. Mhm. Sijui kama MASAI unaona kwamba ni vizuri hata ukiwa mkulima mtu endelee kufanya utafiti uone jinsi ya kuboresha zaidi kilimo chako.
Nimeona hata sisi kesho ataanza kuweka kwa neti.
Eh.
Si? Unajua vile mimi nimeona.
Kisha utaka kwa neti aje?
Hizo iko kwa neti ni kidogo alafu inanona.
Eh. Eh.
Sasa ngisho sila atasaliwa hata ingefikia kafululu ieleza.
Eh.
Hizo anasaliwa leo aweke kwa neti sitoki, inakaa pale pale.
Eh. Aike neti sitoke. Ehe.
Hii
Na Kate, umefanya hichi kilimo kwa muda gani na umeona vipi?
Yes.
Unajivunia kuwa mkulima wa matufaa?
Unajua kwa nini najivunia kuwa mkulima wa matufaa ama tofaha?
Eh. Ehe.
Ni kwa sababu haina wengi. Ushaivaa nguo, unaona sisi wa ladies, unaenda mtumba, unapata kanguo smart.
Ehe. Unatembea ehe. Ehe. Na ni wetu peke yako.
Ama umeingia church umevaa kanguo smart, hakuna church mzima mpaka unapita pale ni wewe peke yako.
Si kama sisi hivi mpaka pastor sisi yote ni uniform.
Si unaona? Sasa unapata mtu ni wewe peke yako.
Uko tu unique.
You feel hata handbag unabeba kitu town mpaka mtu anatani.
Ehe. Mm. Ehe.
Si unajua sisi ladies the same na hii.
Eh. Ehe. Ehe.
Kwa soko bei yake iko sawa.
Ehe.
Hiyo ndio kwanza tunafurahia.
Mhm.
Sababu alafu iko na demand.
Mm.
So si kitu unalima kubahatisha.
Ah ah.
Hiyo ndio uzuri.
Mm.
Sababu kilimo yote unajua tumezoea ina mahindi tena umeweka, hakuna mtu anashughulika, ukiuza sana ni elfu.
Mara bei imeanguka, kila mtu amelima.
Yeah.
Eh.
Hii sasa ni standard.
Ehe. Aha. Unalima ukiwa na market iko ready.
Yes. Yes.
Kuna wakati bei inaanguka.
Bei haianguki. In fact imekuwa ni kama kuongezwa because sasa kuna wale wanataka kutengeneza vinegar, ile hapo cider, kuna wale wanataka kutengeneza wine.
Mhm. Mhm.
So unapata bei haishuki. So wa vinegar wanapata wanasema 500 per kilo.
Matumizi ni mengi. Mhm. Mhm.
So hiyo ndio utamu wa hii kilimo.
Aha. Kwa nikiingia utaniunganisha na soko.
By this kila mtu mwenye analima hii apple tunamconnect na market instant kama huna kwa kuuza.
Ehe. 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 Kwa hiyo nikiingia kufanya hichi kilimo sina wasiwasi na soko.
At all.
Nitakwambia tu Kate, matunda yangu yamefika.
Haina shida.
Ehe.
Hiyo tunakuconnect.
Anatoa moto
Unajua sasa hata sisi shamba zetu zilikuwa kidogo.
Mhm. Mm.
Tulitoka Nyeri mahali tuko an eighth of an acre.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio tukakuja hapa, like here ni eka 2. Kwingine we are all, ni kwambia sisi wote tukilimo familia, my brothers, we have two brothers, we are two ladies.
Familia nzima eh. Mhm.
Sisi wote we are here.
Na baba yako.
Na sasa baba yangu na mama yangu, unaona sasa kila mtu ako kwake na ako na matunda yake, because sasa ni kitu unaona inaleta.
Mhm. Ehe. Mm. Mhm.
Sasa hatuwezi hata jaza container moja. Juu nayo kule Karen tunauzanga hii matunda, kuna ule anachukuanga.
Mhm.
Sasa vile tumepata market ya nje na ni container mzima, so hata tukilima Kenya mzima, kama huwa alituambia lala kabisa, wakati utajaza utaweka 400 acres, unipigie simu.
Na ni kila wiki. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
So akaniambia hii market ya huko ni kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Tuliwatumia samples ya hizi, wakaipenda sana sana sana.
Mhm. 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 Nikitaka kulima matunda exactly kama haya yako, mbegu hii kumaanisha nitakuja kwako pia, sio? Ama naweza pata mahali pengine?
Hakuna kwingine. Huwezi pata pahali pengine kama si kwa mzee, my dad ama my brother.
Ala. Ehe.
My brother anaitwa mmoja anaitwa Martin Wambugu, Samuel, kuna Caroline, sisi tu.
Ehe. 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 Nyinyi tu.
Ni we are trained by mzee.
Ehe.
Kenya mzima.
Kenya mzima.
Ehe.
Yaani mzee ndio serikali ya hizo.
Sasa mzee ndiye BBI ya naitwa nini?
Yeye ndio BBI ya.
Hiyo ya kila kitu.
Ehe.
Na ndiye ameweza kututrain na hiyo ni siri yake.
Mhm. Mhm.
Anatuambianga Hiyo we limeni, lakini hiyo itabaki na, lakini uzuri ametuonyesha, ametutrain na ametuonyesha kila kitu.
Mhm. Na yeye. Mhm. Lakini nafikiri anahitaji kupata mmoja ambaye atamwamini amwambie kwa kisiri hako.
Of course hiyo lazima kwa wili andike.
Kwa sababu miaka nayo inazidi kwenda.
Hiyo lazima andike.
Lazima ianze kukua mzuri saa hizi.
Ndio, isije ikafa.
Kuanzia saa hizi. Kuanzia saa hizi mmoja aanze kukua mzuri.
Anza kwa mzuri.
Inaeleza mzee fanya hivi, inaona hiyo gari yako inaanza kuzeeka. Anaweza aletea tinga tinga aende na.
Ehe. Ehe.
Lakini uzuri ametutrain na ametuonyesha, so we are almost there.
Mhm. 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 Kwa miti ambayo iko kwenye hili shamba ni ya miaka tofauti tofauti.
Ni miaka tofauti, juu nao kilimo haikosi.
Mhm.
Unaona kama hii
Kwa sababu nimeona pia hapa kuna hizi ndio umepanda ndogo ndogo.
ndio hiyo sasa.
Ehe, ehe.
Unapata kama hii tuliweka ikakauka.
Ehe. Mm.
Hapa ni kiangazi, si kama wale wako Limuru, wako Nyeri, wapi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hapa ni ung'ang'ane uweke maji.
Mhm. Mm.
So unaona tulipanda ikakauka.
Mhm.
So lazima turudishe.
Aha.
Unaona iko na different nini stages.
Aha, aha.
Lakini nini yake ilianza hiyo.
Mhm. Hii ndio miti ya kwanza kabisa.
Hiyo ndio miti ya kwanza, hii unaona refu hivi.
Aha. Ehe.
Na hii sasa ni ile dwarf, si ile inaenda juu sana.
Aha.
Hii ni dwarf.
Aha.
Haiendi sana juu.
Mm. Inakuwa fupi na inazama.
So you are able to kuiangalia na kuimanage.
Mhm.
Yes.
Kuna kitu kimoja umesema sana, hapa ni eneo kame, lazima uweke maji. Mnapata vipi maji?
Sasa hapa kuna maji ilikuwa ili ya kulima na community ilikuwa imetoa pale Aberdares, lakini sasa sisi tumefanya borehole sisi almost sisi wote, because hakuna maji na hakuna rivers, hakuna mto imepita hapa karibu, na hii shamba yote ni karibu 1,000 acres, hakuna mto, so we did a borehole ambayo sasa ndio tunaweza kuweka kwa hizi.
Mm. Mm. Mhm. Na mnahitaji maji. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Have to make a dam. Tena hapo utaiona ile ya kwanza ikitoka kwa borehole tunaweka kwa dam juu ya storage.
Ehe.
Juu unaona ikiwa mingi kupiga na mashine alafu inakuja kwa miti.
Aha. Mhm.
So ni borehole tumefanya kila mahali.
Mhm.
My dad did a borehole, my brother, sasa my brother hapa kwa shamba pia tumefanya borehole.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Haya matunda yenu Kate, kuna mnayauza pia ndani ya nchi ama tu ni nje?
No, tumeuza hata, in fact hatujaanza kwenda nje.
Aha.
Imekuwa na demand Kenya sana sana. In fact, as unaona tukiingia kuna mgeni ulipata akikujia miti anasema niwekee kilo 5.
Mm. Ehe.
Kuna pale Karen inaitangwa Karimoni, hapo ndio sana sana tunapeleka.
Mhm. Mm.
Kuna wale anauzianga wazungu wanajuanga tu Wambugu hapo ikifika na wanachukua.
Mm. Ehe. Aha.
Hata utapata ati ame display hapo, unakuwa wanachukua.
Ah ah. Oh, kwa hiyo unachopeleka nje sana ni mbegu, lakini matunda unauza tu hapa nchini.
Sasa matunda tumepata hizo soko nakwambia ni Switzerland, Spain, Netherlands and UK sasa. Au ndio sasa tuta concentrate na wao. Lakini sasa hii ingine ni countries, unaona kama Nigeria hawajaiona mti kama hii. Hata mababu zao.
Eh.
Botswana hawajawahi ona vitu kama hizi. Ndio sasa unaona wanazitaka kupanda pia India. All of them they import apples.
Mhm. Mhm.
Hizo countries zote.
Mhm. Mhm.
Hakuna ati wako na apple.
Wako na zao. Ehe.
So unaona mtu anasema ninaweza kuwa supplier wa nini Zambia, Gambia tumeenda.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata mtu anakuwa na hiyo interest.
Kuna hiyo hitaji. Aha.
So ndio wanapush mpaka unaona umuuzie tu juu amekwambia nataka.
Aha.
But initially sasa fruits tutakuwa zinaenda in those countries.
Aha.
We have done all the documentation.
Mhm.
Tumefanya na KEPHIS, wametupatia barua.
Mm. Mm.
Yani kila kitu tumeenda steps zote.
Iko kwa laini inayofaa.
Yes.
Aha. Nikija kununua hapa shambani kwako kilo moja utaniuzia shilingi ngapi?
Kilo moja ni 400 na si cheki.
Ehe. Au hata hakuna kupunguza, hakuna kuzungumza.
Nyama iko kama nyama.
Yes.
400 kamili kilo moja. Enyewe ni kama nyama. Nyama ni kilo moja.
Na ijue hizi anaweza uza mingi kwa muda mrefu.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Sisi akichinja mwisho ni hivyo na pesa anaisha.
Muda mrefu. Ehe.
Hata afadhali ingekuwa ikichemsha supu anabaki na hizo. Inaeleza bado ingine inaanza ingine.
Ehe.
Unajua nini Masai?
Mm.
Hii mti ukianza kuharvest, ng'ombe ukichinja moja umechinja. Si ndio?
Lakini huu mti bado unawe.
Hii hata ukiharvest hiyo, mtoto wako atakuja kuharvest bado.
Mhm.
Ifanye hivi ielewane. Hii imeeleza wewe itaeleza nyuma ya hema. Mimi nataka ieleze wewe pole pole.
Ehe.
Ilete wewe ng'ombe alafu iachie mimi hizi.
Sitaki ng'ombe.
Ng'ombe haezi kaa miaka 100.
Ng'ombe nitaibia na chakula gani? Naona vile kiangazi huko.
Hakuna kuna kiangazi.
Kwani itakula mara ngapi?
Hizi ngoishe.
Kwa kilo moja ni shilingi 400.
Because,
Na haya matunda yanatoka kubwa, ni nimeona size hizi yanakuwa makubwa kuliko
Iko pale.
kama ile ndio hiyo sasa.
hayo unayoona. Aha.
Kuna kubwa. In fact ni vile sasa tume harvest last ile wiki ingine tungekuwa kuna kubwa kabisa.
Mhm.
Kama ingine mzee alikuwa nayo, sijui alitoa huko chini.
Atakuja kutuambia hapa.
Hiyo sasa hata ukipima na futi inatoshana na hii mkono yangu kutoka hapa mpaka. Yeah.
Nimeona ni kubwa.
Hiyo size hizo ni 4 kilo moja. Yeah.
Kwa hivyo ni kama inauza moja 100.
4 kilo moja.
Ndio hiyo.
Na hii ndio ina faida hata kuliko nyama, tuseme hivyo, kwa sababu mara madaktari wanatuambia msile nyama,
Ha. Sasa nyama.
Usikule, lakini sisi Sisi
msifanye nini, lakini matunda tule kwa wingi. Amuelezagi?
inaelezagwa na bado iko ile miti.
Hata mkielezwa bado mnakula. Haya mtazamaji, naamini kwamba umefunguka akili kama vile ambavyo mimi pia nimepata mengi hapa na nimetamanishwa hapa na Kate kwamba jamani, nijaribu kufanya hichi kilimo cha matufaa manake kina faida si kidogo. Try to imagine unalima, unaweka mti wako pale, ukishautunza vizuri, yani ni urithi wa kizazi na kizazi na kizazi. Jaribu kufikiria hiyo, alafu na yale mapato yanayotokana na haya matunda. Ukifikiria hivyo, nafikiri tutabadilisha mtazamo kidogo wa ni jinsi gani ambavyo tunaweza fanya kilimo ambacho kitaboresha uchumi wetu na kitupe faida tena hata bila kutokwa jasho. Na nilichopenda zaidi Masai ni kwamba naweza panda hata mazao mengine mbali na hii miti ya matunda, pia shamba langu nikalitumia, nikala mboga, nikala viazi, nikala yote, nikala nini haya maboga yote.
Hii. Imesikia imeeleza sisi. Ngoishe magware zote. Na magware inapanda. Imeeleza sisi inaweza eka magware hapo.
Umejifunza nini Masai?
Anaweza funga ng'ombe hapa.
Unaweza fuga? Wacha na ng'ombe.
Ila sisi imesoma hapa. Ilikuwa inasani inauliza kama inaweza ongeza kitu kingine. Mimi imesoma hizi ikui kubwa, ikui refu refu. Sasa imetisha mimi ati moja iko na miezi 4 na ina mrefu kuliko mimi, na mimi iko na 45.
Na unafikia hapo. Sasa Kate, tunapo
Lakini kitu mzuri hizi inaweza fundwa siku zote, inaenda hivyo mfululizo.
unavuna kwa muda mrefu. Tunapomalizia kitu tutamwambia nini mtazamaji?
Nitasema kitu ya kwanza, fanya kilimo ambayo ina pesa. Unajua kila kitu unaangalia, huwezi fanya
Unaangalia pesa bwana, usitumie nguvu nyingi alafu unachopata kidogo.
masomo ya watoto inatoka pale. So kilimo ambayo ina pesa. Kitu ya pili ni kwamba kama uko na shamba, usiweke tu open. Fanya kitu ambayo itakuwa inakuletea pesa. Na tusifanye kilimo ya simu. Ulimwagilia maji, hakuna mtu atakwambia ati
Hapo umetuweza.
Fanya mwenyewe.
Umeweka mbolea.
Juu unaweza fanya kazi nyingine na unalima hii. Lakini wakati sasa itaanza harvest, unaweza acha ile kazi ukuje kufanya nini?
Uharvest mwenyewe.
Lakini mwenyewe you keep trace kwa hiyo miti. Juu ingine wafanyikazi atasema niliweka bora hakuweka.
Na sikuweka, ilikuwa shughuli nyingine.
So ukue pale. So hiyo kilimo itakuletea pesa sana sana sana. Kisha hii inafanya inaongeza sasa kama hapa ukiangalia wakati tunaweka bolea kuna wafanyikazi wengi so unapata community pia wanapata ajira.
Ajira.
So unapata watu pia community una impact ni maisha ya watu. So fanya kilimo ambayo iko na pesa na kilimo ambayo inakujenga we mwenyewe, sio pesa tu. Unafanya vitu zingine, shule unasoma, chakula iko, yani hiyo kilimo inakuendeleza. Kilimo.
Na kuna kitu moja kinanikujia kabla sijakwambia, tujaagana. Umesema vizuri kwamba huu mti hauna magonjwa, ni matunda tu. Ninapoingia shambani kwenye hili shamba langu la matufaa, ni kuangalia tu kuvuna matunda basi, si kuangalia tu sijui wadudu, sijui nini, hivyo tu.
Yeah. Iko hivyo. Hii ni organic. Hatufanyi fertilizers zile inaekangwa, hatufanyi sprays. Juu kama spray unaekanga zile kama ni maharagwe ama viazi, kipata baridi inachomeka. Hii haina hiyo.
Hii sikiagi baridi.
Haisikii baridi wala jua, bora umeipa maji.
Haisikii, hii ni it's like an indigenous tree.
Ndio maana inashangiliwa na hisi.
Ukienda forest hujaipata mti imesprayiwa.
Aha,
So unapata sababu hiyo ya like indigenous trees. So haina. So unakula tu na unaingia na mpaka mtoto anaingianga tu anachuna anatoa, anasema Wambugu hapo na anatoka na anaenda.
Anatoka anaenda.
Yeah, exactly.
Haya basi, tuseme nini zaidi jamani?
Yeah.
Sisi tunafurahia tu matunda hapa.
Imeliwa na ndege tamu.
Kwanza nimekula hapo. Unajua umenipa siri. Ukasema hapa ndo pata.
But
Tuseme nini mtazamaji?
hii tunda kwa Kikuyu inaitangwa kabangoho. You better ushikwe ufugwe lakini umekula.
Lakini umekula. Bora nikule, ukinishika
Sasa ndio niliambia Masai ni ngapi?
Ni mbili. Sasa sisi ifanye hivi, wacha mimi ifungwe milele, lakini ikule.
unakula kesi baadaye.
Acha ishikwe.
Sawa.
Hamna la ziada mtazamaji ndani ya Akili Shambani siku ya leo, ambapo tuko kwenye shamba la Wambugu hapo na tumeangaziwa mengi kuhusiana na kilimo cha matufaa.
Na kwa kweli ni matamu. Mimi nimekupa hakikisho, nimekula hapa na si tamu kweli kweli. Hamna la ziada siku ya leo. Si tuondoke tu Masai.
Ni kweli. Hii ikae kae hapa.
Ama unasema vipi?
Masai utaniletea ng'ombe moja tu.
Akuletea ng'ombe moja tu ya kunywa maziwa.
Analeta na naongeza wewe bosi.
Nitakupatia miti 30 peke yake.
Ng'ombe moja. Na
Yes.
Na
akileta zangu iko na 300.
Yangu iko hapana.
Alete zote na hapa pia alete mpaka shamba.
anataka lete 300.